Mimi Timotheo Silas kwa niaba ya wafungwa wote walionufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taazima napenda kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha tukio hili kubwa kitaifa kufanyika. Na pia kwa niaba ya wafungwa wenzangu wote tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusamehe wafungwa bila kujali aina ya makosa tuliyofanya. Tunaomba Mungu ambariki na kumjalia afya njema. Nimeingia gerezani nikiwa kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 20. Mwaka 2000. Nimefungwa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2000. Tangu nimeingia gerezani kwa sina taaluma yoyote, lakini kupitia uongozi bora wa jeshi la magereza walituhimiza na kutufundisha kwa upendo mkubwa kwamba tukiwa magerezani tuweze kujifunza taaluma mbalimbali zinazopatikana gerezani. Vile vile natumia fursa hii tena kumwomba Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ametoa msamaha kwa wafungwa 5333 kama sijakosea, 5533. Sasa msamaha huu ni msamaha mkubwa kutokea katika historia ya taifa letu, lakini ukilinganisha na idadi ya wafungwa walioko magerezani, bado waliobaki ni wengi kuliko waliotoka. Ombi langu kwa heshima kabisa, namthibitishia Mheshimiwa Rais kwamba wafungwa wengi hasa waliofungwa vifungo virefu, vifungo vya miaka kuanzia 5, 10, 15 mpaka 30 na kuendelea, vifungo vya maisha mpaka vifungo vya konde vya kunyongwa, wafungwa wengi wamejutia makosa yao, nikiwemo mimi. Hapa nilipo ni mwinjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Gereza Kuu Butimba. Nimefanya kazi ya kuhubiri Injili tangu mwaka 2000 nilipoingia gerezani mpaka sasa hivi ninatoka, na bado namuomba Mungu anisaidie nikawe mtumishi wake mwema.
Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Jeshi la Magereza, niaba ya uongozi wa Jeshi la Magereza, staff na mimi mwenyewe binafsi kwa msamaha huu mkubwa wa kihistoria ambao ameutoa, kwa sababu amesamehe wafungwa 5533. Msamaha wa kihistoria haujapata tokea. Na kubwa zaidi, pamoja na kwamba ametumia mamlaka yake kisheria kutoa msamaha kama huu, huu ni msamaha ambao ni wa kitofauti, kwa sababu kawaida msamaha ambao unatolewa kwa njia ya kawaida hata yote wafungwa ambao wanakuwa wamefanya makosa yote wanaingizwa kufikiriwa kwenye msamaha, isipokuwa baadhi ya makosa huwa yanakuwa hayamo. Makosa kama wizi, unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa kama ya makosa ya ulawiti, makosa ya uhujumu uchumi, makosa ya mauaji na mengineyo mengi tu. Lakini sasa kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais kwa huruma yake na namna ambavyo ameguswa, yeye ametoa msamaha huu ambao haufuati wala hautizami kosa ambalo mfungwa amelitenda. Alichoangalia ni muda tu ambao huyo mfungwa amebakiza gerezani. Kwa hiyo ni msamaha wa aina yake ambao hakika unapaswa kusifiwa. Kila mtu ambaye anaona anayetakia mema nchi yetu ana kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa hatua hii ya kutoa msamaha mkubwa kama huu. Na tunachosema ni kwamba kwa namna ambavyo msamaha huu ameutoa imekuwa ni chachu ya kufanikisha urekebishaji ndani ya magereza, kwa sababu sasa wafungwa wote bila kujali vifungo ambavyo au makosa waliotenda wanakuwa na matumaini kwamba kumbe inawezekana wanaweza kaja wakapata msamaha na wakatoka nje ya gereza na wakarudi kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo inawafanya waendelee kukaa gerezani wakitumikia vifungo vyao kwa mujibu wa sheria, wakawa wanatumikia vifungo vyao kwa kuzingatia nidhamu, Sheria, taratibu na kanuni ambazo zinazotakiwa kufuatwa wakiwa ndani ya magereza. Kwa hivyo wito ninaotoa ni kwamba hawa wafungwa wote ambao wamepata msamaha, ambao ni sehemu ya hao wafungwa 5533, kwanza kama mlivyosikia wenyewe hapa, baadhi yao waendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa muujiza huu ambao ameutenda kutokana na imani yake na huruma yake na upendo aliokuwa nao kwa wananchi anaoongoza Watanzania wenzake. Lakini kubwa zaidi, huko wanakorejea waende wakatulie, wakatumia ujuzi ambao wameupata kwa wale ambao wameupata, kwa sababu nimesikia baadhi yao hapa wameshakuwa mafundi waashi, wakatumia ujuzi huo kupata riziki zao kwa njia ambazo ni halali.
Rais wetu amekuwa tayari wakati wote kuwagusa wananchi wake wanyonge, na nyinyi ni mashahidi. Yeye aliahidi wakati anatafuta urais, nitakufa na Watanzania wanyonge, na ndio anachokidhihirisha leo. Tuendelee kuwa watu wa imani, tumwombee rais wetu awe na afya njema, aendelee kututumikia. Yeye mwenyewe anasema amejitoa sadaka kwa ajili ya Tanzania na Watanzania. Mimi naomba na nyinyi mrudi kwenye jamii. Sawa jamani? Wengine hapa tunafahamiana. Msianze tena kutulaza macho kuanzia leo. Tutakutana. Magereza haya hayakutengenezwa na sisi, yapo tokea wakati huo, yanatajwa kwenye misaafu. Sawa jamani? Lakini wenyewe tunafahamiana huko. Tutoke, twendeni tukawasaidie ndugu zetu, tukasaidie jamii zetu. Kama una tatizo kwenye jamii tuambie, tutakusaidia. Sawa jamani? Na sisi tunaomba jamii zetu ziwapokee hawa ndugu zetu. Wamekiri kwa maneno yao kwamba walikosea, wanajutia makosa yao. Kama kweli ni mtu wa imani, mtu akisha tubu, Mungu alisema lazima asamehewe.